Mshirika wa GC. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mkutano uliokuwa sehemu ya Kabati, na mkutano huo ulifanya nikaweza kuwa miongoni mwa wana matengenezo. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo sina uoga nikisema kwamba mimi ni mwana matengenezo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndugu zangu Brian, DK na wengine waliohusika, naomba Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.
Ujumbe huu ambao mnahubiri ni wa ajabu. Haleluya.
Amina.
Kama si nyinyi singetoka GC. Singetoka GC. Maana ilikuwa ni vita. Vita. Maana walianza kusema huko kwa GC, walianza kusema hao ni offshoot, hao walitoka, hao si Waadventista. Mimi mwenyewe nikaenda nikasikiliza. Na baada ya kusikiliza zile mambo walikuwa wanahubiri, wacha niseme kabla sijapeana matangazo, mambo yale walikuwa wanahubiri, nikienda kwa Biblia na kwa roho ya unabii inapelekana. Nikaitwa kwa board ya kanisa, nikawaambia wale ndio Waadventista, nyinyi ndio mmekataa ukweli.
Amina.
Wale ndio Waadventista wa kweli, nyinyi ndio mmefanya nini?
Nimekata.
Mmekataa ukweli. Nikapelekwa district board, maana mimi nilikuwa kiongozi huko GC. Nikaweza kuambia ukweli ya kwamba mimi ni mwana matengenezo. Kama mnataka twende pamoja, lazima tuwe nini? Wana matengenezo. Karudi nikatumwa kwa station board, nikakataa kwenda. Kasema kama hawa wadogo hawajasikia, hata board ya station sitaenda. So nashukuru Mungu kwa ajili yenu, na Mungu aendelee kuwatumia na kuwapatia nguvu.
Amina.
Tangazo la kwanza ni kwamba siku ya kesho ndio tunatamatisha mkutano wa Injili pale uwanjani, na imekuwa ni kazi kubwa na ngumu, maana ndugu hawa ni kujitolea, wanajitolea muhanga. Naweza sema kazi wanayofanya si kazi rahisi. Challenges ni mingi, na challenge moja ambayo nimeweza kushuhudia pale ni kuhusu vipasa sauti. Na shida ya kipasa sauti na pia speaker ambazo zinahitajika ili sauti ikawa amplified to an extent tuweze kuwafikia watu wengi. Hivyo ni ombi kama washirika na wana matengenezo tuangalie jambo hilo kwa njia ambayo inafaa ili tuweze kuwafikia watu wengine kama mimi na wengine wengi ambao hawajafahamu hii ukweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ni tangazo la kwanza. Ni kwamba tuna mkutano mwingine unaandaliwa kwa mkutano wa Injili ambao utaenda kwa majuma matatu. Sijui nitauliza Bwana DK ama Brian specific area, maana pale tukimaliza kesho tutachukua nafasi tena twende mahali pengine ili twende kwa majuma matatu kwa ajili ya mkutano huo. Tunahitaji fedha kusupport juu ya live streaming, na pia kuna mahitaji mbalimbali ambayo inahitaji pia fedha iku
Happy Sabbath.
abde.
Naomba nielezee hiyo ya mkutano ili mzee nifafanulie vizuri. Hapa mahali ni sehemu ambayo tuko tutamalizia kesho. Ile ilikuwa ni ombi letu sana. Eneo hili kulingana na venye ambao wamekuja kutoka Makongeni. Kuna sehemu pale ambao mji unaitwa aje? Imeshikana tu.
Kamenu, kuna Kamenu
Hata si kameacha huku bado tujaenda huko hapa tu hizi area.
Kisii.
Kuna sehemu pale hivi. Unaona kwa pao ukienda na hapo. Hiyo njia uende hapo kuna Josto. Rosjo.
Rosjo.
Rosjo hapo. Naitwa Rosjo. Tuko na plan, Mungu akitufungulia njia, tupate kwa uwezo kidogo. Tusaidie, tutaendelea. Ili at least kanisa iendelee kugrow. Ili hata tukisema baadaye, kwa sababu kazi ya Mungu ni nyingi, mtumishi. Unaona kwenda hivi? Ndio mpaka uende Kitui. Uende hivi kwenda kwa kina mzee mali tulimpata huko. Tena uende mali mamangu ametoka hiyo njia Jomoko uende hivyo. Kazi ni mingi. Kwa hivyo tunataka Mungu atujalie tuwe na kanisa hapa ili tukitoka nje tunajua kuna nguzo moja imesimama mahali fulani, mahali fulani. So nadhani hiyo ndio mzee anataka kuelezea. Kwa plan tukasema tutajitolea muhanga. Mungu akitufanikisha tutaenda. Na tutaenda kufanya. So nadhani hapo ulikuwa unataka kuelezea vizuri. Unaweza endelea mzee.
Ndio. Asanti kwa ajili ya maongezo na pia kufafanua hitaji ambalo tuko nalo kama wana matengenezo hapa eneo la Kisii Estate. Nashukuru Mungu. Tangazo lingine ni kwamba ni matoleo. Tangazo lingine la tatu ni matoleo ambayo tungeweza kusisitiza watu wajitolee matoleo yao kwa dhati na kwa upendo ama kwa hiari. Kuna jambo lingine pia hapa ni kuhusu vyakula ya kuandaa Sabato ama chakula ambacho kinakuliwa siku ya Sabato inahitajika, ili tunatoa fedha mapema, ndiposa chakula kinaandaliwa mapema na kwa wakati unaofaa, ili kwamba watu wanaokuja kushiriki ama kuabudu wasikose maamkuli iliyo sawa kulingana na mpango wa Mungu. Jambo la nne ni kwamba nimeguzia kidogo, kuna hitaji ya public address system nzuri. Speaker yenye tuko nayo ni kadogo, ni ile portable ambayo sauti yake ukidistance kama 100 meters unasikia iko chini. So ukiwa 50 meters hiyo speaker ndio inafikisha sauti hapo. Nilikuwa nikiangalia nikipima kulingana na amplified nini sauti vile inafika. So if we can get a good speaker or a PS system nzuri, wakati tuko kwa mkutano huu wa mashambulio tunaweza kuwafikia wengi, na pia wainjilisti wanakosa kustrain kutoa sauti nyingi kubwa na kuhema. So muangalie jambo hilo. Nimeweza kujua kwamba nilikuwa nimeona hawa DK na Brother Brian, nikaona ni kama ni wachache, lakini nashukuru Mungu nimeona mhubiri mwingine kijana machachari na amenifurahisha tena mhubiri mwingine, na pia nimesikia wengine Ndacha. Niguzie kidogo kuhusu Ndacha. Ndacha nimemsikia for a long time na nimekuwa nikifuatilia mahubiri yake. It is unfortunate kulingana na kasumba iliyo kule GC walikuwa wanahesabiwa kama offshoots ama watu ambao wamepotoka. So mahubiri yake ingekuja kwa social media nilikuwa ninaiondoa. Nilikuwa naondoa juu nilikuwa nimejua ati ni offshoot. Kumbe hao ndio wana matengenezo halisi ambao Mungu amewaandaa kwa kueneza ujumbe huu wa malaika watatu. Na I thank God hakukuja yeye, ni naweza sema ni branch hiyo ama ndugu zake ndio wameleta ujumbe ikanifikia.
Branch hiyo tu wengine tu ndani yao.
Sasa ninakuanga live stream, ninaangalianga mahubiri ya Ndacha almost daily kwa social media na ninafurahia.
Amina.
Nafurahia. Mbeleni nilikuwa naona ni kama ni adui, nilikuwa naona ni kama mtu aliyopotoka, lakini sasa nimeona kwamba yeye ndio Mungu amefanya nini? Amemwandaa Ili pamoja na wengine waweze kueneza ujumbe huu wa malaika watatu. Nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu ya kujitolea kwenu. Tangazo la tano ni kwamba tunashauriwa ya kwamba tukaweze kuweza kuattend kanisani masaa yanayostahili, ikiwezekana saa 2 ama saa 2:30 iwe watu wote wameingia kanisani. Masaa hayo itatusaidia kwa mipangilio ama utaratibu mzuri kulingana na order of the church, na hiyo tutaweza kumtukuza Mungu kupitia kwa hiyo. Na tangazo la mwisho ni kwamba wakati ikifika wa matoleo, mnaombwa kwa njia pekee tuweze kufahamu ya kwamba nyumba hii ama sehemu hii tunakodisha, na pia sehemu hii tumeweza kusaidiwa na viti ambapo tunahitaji pia viti vyetu. So kwa sehemu hii ya matoleo mtu anaweza kujihoji moyoni ajue ni nini ambacho atajitolea, and especially viti, na pia ikiwezekana upande huo wa rent, kuna namba tulikuwa nayo ya kama unaweza toa cash, unaweza utaona our deacon, acting deacon ambaye ni DK, na pia namba hiyo atawaandikia hapo mwenye atatoa na simu. So tunaangalia mambo hayo ili tuendelee vizuri. Na mwisho ni kwamba tawashukuru kwa sababu ya usikivu wenu mzuri na mwema, na Mungu wetu aweze kuwabariki tunapotekeleza na kutenda kazi hii ya Mungu ili tuweze kuwafikia wengi katika sehemu hii na sehemu za mbali.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu wetu aweze kutubariki.
Amen.
Amen. Ningependa tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante sana na tunashukuru kwa ajili ya matangazo hayo. Imeweza kuwafikia washirika na pamoja walio katika mtandaoni. Baba Mungu, wape himizo katika mioyo zao na waone hitaji ambalo kanisa hili la wana matengenezo linalohitaji. Pamoja na hayo, Mungu, tunaomba msaada wako kutoka mbinguni kwa kazi zilizo mbele zetu. Tunajikabidhi mikononi mwako, ututumie katika hali tulio nayo, udhaifu wetu na unyonge wetu, ili uweze kujitukuza Baba. Bariki wageni wetu pamoja na wote wanaosikiliza wakiwa katika sehemu za mbali. Mungu wetu, wanapoendelea na kuunganika pamoja nasi, Baba uweze kuwabariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Karibu uweze kumkaribisha mnenaji wetu. Asante.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mzee, Mungu akubariki kwa kuwa ujumbe ambao unapeana ushahidi kila wakati. Kila mtu natumai akona ushuhuda wake, si ndio? Jinsi nilivyopata Mungu, kila mtu akona ushuhuda wake. Mimi nilipata nikiwa navuta bangi na kula miraa kwa nyumba. So nimetoka gym, nimejaza sasa, nimeoga vizuri, nimekaa niko off sana, navuta. Kuna marafiki zangu wawili. Rafiki yangu mmoja akakuja hapa siku moja. Hata alitusaidia sana kusupport kunipa hili kanisa, lakini ali backslide. Lakini bado ananiambia nashikana na nyinyi tu, najua niombe nitakuja. So ujumbe kama mzee venye nilikupata, ulikuwa unaona tacho unamtoa. Mimi sikuwa najua daacha. Nilikuwa na select reggae. The more nilikuwa na select, tambia natafuta Burning Spear. Nilikuwa natafuta wimbo wa Burning Spear. Kaona mtu na kamuti hivi. Mkutano fulani ameifanya Nakuru miaka ya nyuma. Nikaguza. Kapata wanaojana na mchungaji wa Sunday, sasa naenda Sunday. Alikuwa anafanya kazi ya kilabu. Pastor aliniambia kwamba unaenda kukosa.
Nikitoka huko nimepora vijana kwa klabu wakiingia. Alafu baadaye naleta tithe na sadaka naomba, napiga tena madhabahu ya pastor iko na nguvu, napiga magoti na naenda kwa nyumba. Naambia story ya 2023. Kwa Januari, si eti ni mbali. Sasa hata sometimes nikihubiri, hata juzi tukiwa pale Kisumu, kuna mwingine nilimsimamisha pale DJ wetu.
Mm. Eh. Eh.
Wanashangaa hata waiters tulikuwa tunauza kwa klabu wananiona pale. Wanashangaa ni wewe. Na hii maandiko ulijua aje? Ulitoa wapi? Na mimi sijui. Mkikuja mkifuata ukweli mta Mungu atawajibu.
Hata
So nafurahia sana. Hata mimi nilijipata hivyo nikapokea ujumbe na sasa tuko hapa. So kila Mungu anachagua kila mmoja na njia zake. Nilichoambia mimi na mke wangu tulikuwa tunauza miraa. Huyu mke wangu. Tulikuwa tunaenda naye sherehe. Tulikuwa tunavuta naye bangi vibaya sana. Si ndio huyu muulize. Tulikuwa huko, si ndio Maki? Na sasa tuko hapa. Unafikiri ujumbe ni mchezo?
Mm.
Nikiimagine mwalimu amenitoa, nafikiri mimi naweza kubali ku backslide. Sasa hata nilale njaa na Mungu ameniambia nenda, nitaenda. Unaona? Nitaenda. Kwa sababu mimi najua mali nimetoka, si mwanadamu amefanya nini? Amenitoa, ni Mwenyezi Mungu. So ujumbe nilipokea online. Kwa hivyo hizi mitandao za jamii zinafanya nini? Zinasaidia Mungu, kusione za shetani, hapana. Italingana na wewe unatumia. So nafurahia sana. Na hii ni ushuhuda naishi kuwa nayo katika maisha yangu. Na naomba Mungu ajalie wengine. Yaani ninapohubiri natamani ndugu zangu huku nje wapokee injili venye nilipokea. Venye sisi tulipokea tuko hivi. Tushikamane tufanye kazi. Mungu atujalie na natumai atazidi kuwa nasi. Kwa hivyo ni wakati mwingine namkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo. Mungu ambaye amemuandaa mwalimu wetu, tulikuwa naye makambi, tumemiss, amekuja kutoa. In fact niliposikia ni anakuja jana, nilifurahia sana. Wangapi wanamkaribisha mwalimu? Karibu sana. Karibu, karibu, karibu sana. Alafu baada ya mwalimu akimaliza, ndani tena mpaka saa 7 sharp kwa awamu ya kwanza, alafu baadaye tutakuwa na matoleo tukiombea pia na mamkuli. Karibu mwalimu.
Tunaomba. Tunakushukuru Baba na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa nafasi hii umetukabidhi kwa ajili ya kukaa miguuni pako na kuweza kupata pumziko pamoja na utakaso pamoja na upendo unaotoka kwa Mungu Baba na kwa neema inayotoka kwa Yesu Kristo pamoja na ushirika unaotoka kwa Roho wako Mtakatifu. Tuko miguuni pako kwa ajili ya kusikiliza neno lako takatifu. Tuomba utufungue masikio yetu ya kimwili pamoja na ya kiroho, ili neno litakalotoka liweze kuwa ni lenye kutusaidia. Sisi ni wanadamu, twatumika kama vyombo. Bwana, tushukishe katika mavumbi ili Kristo uweze kuinuliwa, uweze kuwavuta watu waweze kuja kwako, wapatie uzima wa milele. Kuwa pamoja nasi tunapoanza mpaka wakati tutakapomaliza. Sifa na utukufu zikurudie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
God is good
All the time.
All the time.
and all the time.
God is good.
God is good and that is nature.
Wow.
Wow.
Mungu ni mwema na siku zote.
Siku zote Bwana ni mwema.
Amina. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa. Nilikuwa nimejiintroduce na nafikiri tena nitajiintroduce, labda kuna yule ambaye aliingia nikishamaliza. Kwa majina anaitwa Mtumishi Collins Wamalika. Nashiriki katika kanisa la wanamatengenezo pale mji wa Kitengela.
Nini evangelism, na akaniambia kwamba niweze kufika hapa katika kanisa hili, na akaniambia niwaletee salamu. Wangapi wamepokea salamu? Kwa hivyo Mtisi akiwasalimia kama ministry yote imeweza kupokea salamu zenu. Moja kwa moja kwa sababu ya muda tutaweza kuingia katika fundisho fupi, alafu labda muda ukipatikana baadaye tutaweza kuendelea. Sasa fundisho la leo ni kwamba inahusiana na the work of preparation, kazi ya kujiandaa. Yesu alipokuwa duniani na akawa na wanafunzi wake, kuna baadhi ya mambo ambayo wanafunzi walimuuliza Yesu tuambie, na hayo mambo ambayo wanafunzi waliuliza Yesu aweze kuambia yalikuwa ni mambo ambayo yanahusiana na events of his second coming. Sasa hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 45 ndipo Yesu anapomaliza. Alafu anaendeleza na mlango wa 25. Sasa hebu tusikilize vile wanafunzi walikuwa wameuliza, walikuwa wanataka kujua kitu gani, alafu ndio tuweze kujifunza kitu fulani. Kitabu ni cha Mathayo 24 na mstari wa 3.
Inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Zaituni,
Ndiyo. Kwa hivyo Yesu alipoondoka Jerusalem, you know chapter 23 of Matthew is dealing when Jesus was in the temple, wakati alikuwa kwa sinagogi. Na wakati alikuwa kwa sinagogi alikuwa na controversy na viongozi wa Israeli. And in the book of Matthew chapter 23, Christ was referring to that system of Jews as hypocrites. Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanamjua Mungu tu kwa mdomo, lakini kwa mioyo yao ni kwamba walikuwa wameshikilia mapokeo ya wanadamu. Kwa hivyo tunapofika Matthew 23 verse 37, Yesu sasa anakuwa amefika mwisho na taifa la Israeli, na anawaambia statement hii katika Matthew 23 and verse number 37, alafu tutarudi pale.
inasema hivi: Ee Yerusalemu, Yerusalemu,
Ndio Yesu akawaambia, Jerusalem, Jerusalem,
uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe
one, unawaua manabii na kuwapiga kwa mawe
wale waliotumwa kwako.
wale waliofanya nini? Wale waliotumwa kwako.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile,
pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
ndio, naam, ndio, ehe, ndio,
38. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa.
Atiangalieni sasa nyumba yenu imeachiwa hali ya nyumba, manake ama ile jengo lao, ile hekalu lao.
Ya ukiwa.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na a message of gathering. Anajaribu kugather the nation of Israel, anajaribu kugather the children of Israel, lakini hawakuta. Vivyo hivyo sisi kama Israeli wa kiroho lazima tukubaliane na the message of the gathering, kwa sababu sisi ni Israeli wa kiroho, wale ni Israeli wa kimwili. Kwa hivyo lazima tukubaliane na a gathering message ya kwamba tuje kwa pamoja, Yesu atulete kwa pamoja kwa ajili ya kumaliza kazi yake. Kwa hivyo wana wa Israeli hawakutaka, na kwa sababu hawakutaka, Yesu akawaambia, angalieni nyumba yenu imeachwa hali ya uki. Sasa tunapoingia chapter 24 sasa, anza verse number 1.
24:1.
Ndio.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni.
Ehe. So mambo haya Yesu alikuwa anaongelea kuhusu hekalu. Sasa ameondoka hekaluni akisema nyumba yenu sasa imeachwa hali ya uki, na Yesu ameondoka. Alafu ndio
Inaendelea ikisema, wanafunzi wake wakamwendea
wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu
ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
ili kumuonesha majengo ya hekalu,
Naye akajibu akawaambia,
naye akawajibu akawaambia, hamuyaoni haya?
hamyaoni haya yote? Haya yote
Kumbuka Yesu ameondoka na amesema hiyo nyumba imeachwa hali ya uki.
Ya ukiwa,
Sasa wanafunzi wangepata point, wajue kwamba mwalimu wetu amesema hii nyumba imeachwa hali ya uki, lakini wakamwambia Yesu, hebu angalia vile hii nyumba imejengwa vizuri, angalia mawe imejengwa na dhahabu, Iko vizuri kabisa.
hali ya ukiwa.
Sasa wewe hii jambo ambayo unatuambia imeachwa hali ya ukiwa alituingia katika masikio yetu. Sasa Yesu anataka sasa kuwakonfirmia kile ambacho alikuwa amesema. Twende.
Inaendelea ikisema, naye akajibu akawaambia,
Ndiyo. Yesu akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Amini nawaambieni. Ndiyo. Ehe.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wake akamwendea kwa faragha wakisema nini?
wakisema, tuambie, mambo haya yote yatakuwa lini?
Tuambie mambo haya yenye unatuambia kwamba Israeli ama hekalu litabomolewa yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwa? Kwa hivyo wametaka kujua vitu viwili, time and signs or events. Alafu
na ya mwisho wa dunia?
ndio,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
ehe, ndio, ehe, wengi watakuja kwa jina langu. Kwa hivyo kuanzia hapo Yesu anaanza kupeana events, anaanza kupeana events, anaanza kupeana events, anaanza kupeana events. Nowhere aliwapatia time in that conversation. Wao walitaka kujua ni lini na wakataka kujua events. So Yesu aliwapatia events, hakuwapatia time concerning his second coming. Vile vile nasi hatujapewa time of his second coming, but we have been given events that will precede the second coming of who? Of Christ. Sasa je, just knowing the events that will precede the second coming of Christ, will it help us to be saved? Itatusaidia tu kwa kujua events ya kwamba hizi ndio events ambazo zinafaa zitendeke ndio Yesu akuje. Itatusaidia kweli? So inamaanisha there is a work to be done in connection to the events. So if we see a certain event, we know that this is the work that must be done in connection to that event. Even the disciples of Christ were given the events that will precede the cross. Were given all the events. But because they were not prepared, where were they to be prepared? They were to be prepared in Gethsemane. Wakati Yesu alikuwa akikesha akiomba ili apewe nguvu, wao Peter, John and James were asleep. Yet they knew the events. But when the messenger of God came from heaven, alimtia nani nguvu? Alimtia Yesu nguvu wakati mitume wafanya nini? Wamelala. So first of all, the work of preparation that we must do, it is to awake from the sleep. Ni kuamka kutoka kwa usingizi. Hebu nisomee Romans chapter 13 and verse number 11.
Warumi 13
Romans 13 verse number 11. Nasema ndiyo.
inasema hivi, 13:11 Warumi inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwaidia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ehe. Naam. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Twende. Kwa hivyo kitu cha kwanza yafaa tujue times in which we are living on. Na mwalimu alikuwa ametuambia there is one tribe in the whole 12 tribes of Israel that specifically understood time. They did not only understood time, lakini walielewa kile ambacho kinapasa Israeli waweze kufanya. So walikuwa wakiangalia majira, wanaambia Israeli tuko katika majira haya na inastahili mfanye A, B, C, D. So vivyo hivyo sisi tumepatiwa the events Na mitume walikuwa wamepatiwa the events. Lakini wakati mjumbe alipotoka mbinguni alipata Yesu peke yake akikesha, na vivyo akamtia nini? Nguvu. Lakini wale ambao walipatikana wakiwa wamelala hawakuweza kupatiwa nini? Nguvu. Na kwa hivyo hawangeweza kustahimili jaribu lililokuwa mbele yao. So jaribu lililokuwa mbele ya Yesu pamoja na mitume wake ni jaribu la msalaba. From Gethsemane, three groups of people walikuja: Romans, Judas and the priests. Makundi mangapi? Matatu. Waliungana kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kumtimizia shetani majukumu aliyokuwa nayo. Na walipopata mitume na wanafunzi wa Yesu, yule ambaye alikuwa anaelewa ni nini kinafanyika alikuwa ni Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa amejua na alikuwa ako empowered na ako ready to meet the cross or commit the temptation. Lakini because the disciples were not empowered by the messenger from heaven, all the events that were taught them by Christ zilipotea. You remember in Matthew chapter 18 where Christ had a controversy with Peter. When Christ had told Peter that yeye amekuja ili aweze kufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Peter akamwambia, Bwana, hiyo haitafanya nini? Haiwezi kukupata wewe, si ndio? But Peter encountered a very stern warning that Christ told him, get behind me who? Get behind me, Satan. So Peter had been warned previously. And when the test had come, wanajeshi pamoja na ile grupu yote ya watu ambayo ni grupu ya aina tatu ya watu walipokuja, the first one to resist it was who? It was Peter. Anatoa pa? I thought angekumbuka ile ambaye ameambiwa ya kwamba ni lazima Yesu afanye nini? It was his way. So Peter, it was only to conform by the will of his man. Lakini yeye anatoa panga, anakata mtu masikio. So inamaanisha anapinga huyu hafai kufa. So Peter had not prepared himself. Despite all those warnings ambazo Kristo amempatia, bado haelewi. Na alikuwa amepatiwa the events, lakini akakata mtu sikio. So Yesu akachukua masikio akafanya nini? Akarudisha, mtu akapona. I thought ingewakumbusha kitu. Ingewakumbusha, ingewapatia strength ya kuendelea kuencounter the temptation. Ilipofika mahali wanafunzi wa Yesu wakadisappear. Walipodisappear, Petro akajipatia ujasiri kidogo, akafuata steps. Akaambiwa, wewe ulikuwa pamoja na ule. Anasema, the first angel's message, what is that? I don't know it. Akasonga tena mbele. Ulikuwa na yeye. Ai, ati the second angel's message. Ai, hiyo sijui. Sijui inasema nini. Akasonga karibu na moto. Maana the third angel's message is to be empowered by the mighty angel of Revelation 18, which will become an abiding influence. Akasema hiyo yote mimi sielewi ni nini. Wewe uko na nini na mimi wewe? Si unanitafuta maneno tu. So akapinga hizi messages zote. So ni nini kilikuwa kibaya wakati alikuwa ameambiwa? Hata hii ya kumkana aliambiwa, Peter, do you love me? Yes, you know I love you, Lord. Peter, do you love me? I know.
Peter, do you love me? Wakati aliuliza mara ya tatu, Peter alifurahi? Alikasirika.
Alikasirika.
Alikasirika. Na tutakuja kuangalia wale ambao walihubiri ujumbe wa malaika watatu, ni nini walifanya. Peter akakasirika. Inamaanisha anapokasirika hapa, hii ujumbe wa malaika watatu ndio inafaa kuandaa watu kwa ajili ya kumlaki Kristo. Lakini huyu mtu ambaye anakasirika, inamaanisha he has no an abiding influence. He has not the fruit of the messenger from heaven, the mighty angel from heaven, that is to enlighten the whole earth with the glory of God. Kwa hivyo Peter akakataa. Sasa that history, hebu nisomee Great Controversy 380 343 paragraph 1. Great Controversy 343 paragraph 1.
Inasema hivi: The work of God in the earth
Ndiyo. The work of God in the earth, kazi ya Mungu duniani
presents from age to age
inawasilisha kutoka kizazi kwenda kwa kingine,
a striking similarity in every great reformation.
a striking similarity in every great reformation. Kwa hivyo kama kulikuwa na reformation during the apostles, kukawa na reformation during the Millerites, it will strike a similar.
Similarity.
So pia nasi tukiwa na movement ya kumaliza kazi, it will strike a similarity to that of Millerite and to that of apostles. Endelea.
Inasema all religious movement.
Ndio. All religious movement.
The principles of God's dealing with men are ever the same.
Hapo ndio kuna point. The principle of God dealing with men is ever the way he dealt with the apostles, the way he dealt with the Millerite, it is the same way he will deal with us.
The same. The important movement of the present have their parallel in those of the past.
The important movements of the present have their parallel in those of the.
Past.
Kwa hivyo movement yako ikiwa inakosa parallel in the past, ujue hiyo movement haitambuliki na maandiko. Enda tafuta movement wewe. Mzee, umeingia kwa movement hii, kibarua yenye uko nayo ni kutafuta the counterpart in the past ya hii movement.
Amen.
Kama utakosa, ujue uko kwa wana matengenezo wa uongo. Anza kutafuta wana matengenezo wa ukweli. Unaona? Hebu piga step.
Inaendelea.
Ndio.
Inasema hivi. And the experience of the church in former ages
And the experience of the church in former ages
has lessons of great value for our own time.
has lessons of great value for our own.
Time.
Kwa hivyo the early church has lessons for us. The Millerite has lessons for us. Even the Church of Israel has lessons for us to learn.
For us.
Alafu
Inamalizia hapo.
piga verse 2.
Inaendelea hivi.
Ndio.
No truth is more clearly taught in the Bible than
Hapa ndio kuna point. No truth is more taught clearly in the Bible than
that God by His Holy Spirit
that God by His Holy Spirit
especially directs His servants.
especially direct His.
Servants.
So servants are just used as vessels. There is nothing to brag about it. Wewe umetumika tu kama chombo. Na Mungu hata wewe usipokuwepo atapatikana mtu ambaye atamtumia. Twende.
Inasema hivi.
Ndio.
Especially direct His servants on earth in the great movement and the carrying forward of the work of salvation.
Twende.
Men are instruments in the hand of God,
Men are instruments in the hand of God.
employed by Him to accomplish His purposes of grace and mercy.
Ndio. Twende. Twende.
Each has his part to act.
At each has his part to, you have a part to act, to be used by God.
To act.
Amen.
The other one has a part to act. The other one has a part to act. No one can be given all this function to accomplish. Kila mtu ako na part yake. Hata awe ni huyo mtoto. He is part of God's church and she has a part to act. Twende.
To each is granted a measure of light.
And to each it is granted a measure.
Of light.
No, to each it is granted all the light.
No, a measure.
It is a measure. You have a measure of light, I have a measure of light, and the other one has a measure of light.
A measure.
So if we bring them together, we are God's workmanship.
Amen.
Twende.
Endelea kusema hivi. Each has his part to act, to each is granted a measure of light adapted to the necessities of his time.
Ndio. Yes. So the light that you have been given, it is the light to adapt the necessity of your time, not future.
Your time.
Future huko wenye watakuwa huko watapewa yao kulingana na their time. Ndio maana sometimes if you go back to the history of the pioneer, if you go to their definitions about the prophecy of this time, you will find kuna issues.
Like 144, ceiling
144 sealing ni nini, unaona the 10 kings of Revelation, unaona sisi ndio tunaishi that time. So God will give us the light for this time.
for this time.
Haya, tuendelee.
And sufficient to enable him to perform the work which God has given him to do.
Ndio.
But no man, however honored of heaven, has ever attained to a full understanding of the great plan of redemption.
Ndio. Ati no has.
No man, But no man, however honored of heaven, has ever attained to a full understanding of the great plan of redemption.
Ndio. Hakuna mwenye ameelewa the great plan of redemption. No man. No. Hakuna. Hakuna kokote mwenye alielewa tu, mwenye man mwenye alielewa all the plan of redemption anaitwa Christ, because he is the author and the finisher.
The whole of it. Kwanza John anasema amepewa without measure.
Yes, yeye amepewa the spirit without measure and he is the author and finisher. Sasa wewe utaelewa yote, are you the author and finisher of salvation?
So ni Baba na Mwana peke yake.
Baba na Mwana peke yake. They know.
Amen.
Even the angels, they are just allowed part. Wanaelewa tu a part. But we will come to a full of understanding in the plan of redemption when we are already saved. Ndio tutaelezwa. It is a mystery now. Yeah. Ni mystery sahi. Tunaelewa tu kidogo. Lakini zaidi tutaelewa tukishafanya nini? Tukishakombolewa. Maliza hiyo sasa.
Inasema hivi. No man, but no man, however honored of heaven, has ever attained to a full understanding of the great plan of redemption, or even to a perfect appreciation of divine purposes in the work for his own time.
Yes. In the work for his own, hawaelewi.
Own time.
Kama wanaelewa, John, in John 1:29, John clearly says that behold the Lamb of God that taketh away the sin of the world. Na akawarefer kwa nani? Kwa Christ. Whoever I will baptize, yeye ndiye huyo. And then baada ya Yesu kutoka pale na kuongozwa na Roho mpaka jikani kwenda kujaribiwa, in that process, wakati Yesu ako huko, John anashikwa na Herode, anapelekwa gereza. It was just a divine purpose because John alikuwa amekuja kuandaa, to prepare the way. Now amepoint watu kwa Lamb. So there is no need ya yeye kubaki hapa anahubiri na Yesu anahubiri upande huu. Hiyo ingeleta confusion. So yeye kwenda kwa gereza, it was part of God's plan. Sasa John akashikwa huko. Na by the way, aliposhikwa hakutoka tena. Huko ndiye alienda akakatwa kichwa. Yesu akaendelea na kazi. Sasa alipokuwa huko, he did not understand what Christ alikuwa amekuja kufanya. Yeye alikuwa nafikiri Yesu amekuja kuweka a literal throne in the nation of Israel to deliver the Israelites from the bondage of the Roman Empire. So akatuma watu akakaa kwanza aoni akitolewa, kwani hapa kunaenda aje? Akaita wanafunzi wake, sasa kujeni, endeni muulize yeye, ni yeye ama tutarajie mwingine? Sasa ashashikwa na masha, wakati ni yeye aliambia watu ndio. Unaona? Sasa hiyo inamaanisha kwamba wajumbe wa Mungu wanapopatiwa ujumbe hawaelewi kabisa kabisa. Mungu hawaruhusu waelewe kabisa kabisa kuhusu ujumbe wanaopea. You know there is many things in the spirit of prophecy that when Ellen G. White anaweza kuamshwa leo, sisi ndio tutamfunza, si yeye. Sisi. Na yeye ndiye aliandika. Sisi.
Hata 1888 alifunzwa, akarudi kusoma DA.
Yeah. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hata pioneers wakati wataamuka watakaa chini.
Sisi tutasimama. Because wakati Mungu anapeana light, watu hawata comprehend katika generation ya, lakini ni generation moja peke yake wenye wanaitwa a mighty and strong people. Hao ndio wata understand all the points of truth, the plan of salvation, wataelewa. Na kuna mambo mengi wataelewa. Why? Because the angel that is to enlighten the whole earth with his glory atakuwa ameshuka.
Amen.
So wao wataelewa, there is no an excuse. Ndio maana ndugu walikuwa wanasema ni nani watakayeweza kusimama, to stand. Kuna watu inastahili wasimame, to stand. Na hiyo group ambayo inaenda kustand, tunaambiwa they have no guiles in their mouth,
They are virgins.
they are virgins. Yaani wao doctrine they are pure. Utamkuta anasengenya mwenzake, utamkuta anaongelea mtu mwenzake vibaya. So ni watu ambao watakuwa ni watu ambao ni safi, wanaelewa ni nini wanachokifanya. Sasa point yangu ilikuwa there is a work of preparation as we see the events unfold. Unajua kuna watu wanaona events tu lakini wajue wafanye nini. Wanaona events inakaakaa kidogo, mambo inaingia, wanaona ah, kama hii hata hii ilikuwa tu ni by the way. Hebu nisomee Maranatha page 160 paragraph 1. Maranatha 160 paragraph 1 inasemaje?
Maranatha 160 paragraph 1.
Ndio.
Inasema hivi. Inasema, The Lord God doth nothing without giving to his servants the prophets knowledge of his plan.
Yes.
Amos 3:7. NEB. The events connected with the close of probation
Some of the events connected to the close of probation
and the work of preparation for the time of trouble.
and the work of
The work of preparation.
So we have the events that will show us that we are close to the close of probation.
Probation.
Besides those events, there is a work of preparation. So the work of preparation is more important as the events are important. They go hand in hand. So unaona event, alafu naambia Israeli fanyeni hivi. You see the event and then naambia Israeli fanyeni hivi. Wenye walihubiri the first, second and third angel's message zilikuwa ni messages ambazo zilikuwa zimekuwa accompanied by the events. William Miller alipoona 1755 earthquake, Lisbon earthquake, alipoona 1780 darkening of the sun na mwezi kuwa mwekundu, alipoona 1833 the stars falling from heaven,
Akanunua Concordance.
akanunua na akapewa license ya kuanza kuhubiri 1833. There is nothing yenye ingemconfuse ya kwamba Yesu arudi wakati ameona those events. Ungemtoa hapa ati akuji, ungemtoa aje? Na ameona.
Ottoman.
Yeah. Wakaona Ottoman Empire ndio hiyo inaenda kufai. Sasa ungewa confuse aje Yesu akuji Oktoba 1844? Ungeweza. So pia sisi inastahili tuwe hivyo. When we see these events, we shall not be moved or be shaken. What we need to ask that what is the work of preparation that we prepare. So hawa wenye walihubiri ujumbe kwanza, walipofika hapa ujumbe wa malaika watatu, kulikuwa na work of preparation walikuwa wamekosa, because even them waliona hizo signs ya Yesu kuja. Wacha sasa ya kuingia kwa temple, hiyo tumepita. 1888 waliona ishara za Yesu kurudi literally kuchukua church. Hiyo ni 5T 152, nafikiri ni paragraph 1.
50.
5T 152 paragraph 1, nafikiri kama sijakosea.
We ought now to be heading the injunction.
Paragraph 2.
Paragraph 2. The time is coming when we cannot sell at any price.
Yeah, ndio hiyo. The time, soma kwa nguvu.
The time is coming when we cannot sell at any price.
The time is coming. It is coming, it is future, isn't it?
Yes.
When we shall not or Which time is that?
Sell at any price. When the decree.
When the decree shall go forth.
The decree will soon go forth, prohibiting men to buy or sell of any man, save him that hath the mark of the beast.
Ndio. Yes.
We came near, having this realized in California.
At we came near having this realized in Ndio.
California. A short time since, but this was only the threatening of the blowing of the four winds.
Ndio.
As yet, they are held by the four angels.
Asante. Kwa hivyo pia hawa walifikia hiyo hali ya kukataa kuuza wala. Kwa hivyo during this time hiyo decree ilikuwa inataka kuandikwa. Mtu anaitwa A.T. Jones, si ndiye alienda kwa Congress? Ilikuwa inaenda kupitishwa. Na unajua God is God of mercy. Mungu ni Mungu wa neema. Na alipoona kwamba hii inaenda kupitishwa, si kuna kitu alifanya 1888. The messenger was sent. Mungu anapoangalia the events wakati zinaangalia, anaona hawa watu ni nini wanahitaji. Wakatumia message of Christ's righteousness through E.J. Waggoner, A.T. Jones iwasaidie kucounter that decree. Ujumbe ukakuja, walikubali.
Walikataa.
Na tumeambiwa hizi movement ziko na counterpart ya. Unajua counterpart ya hiyo kisa iko wapi katika Biblia? Hebu soma John 8:1.
John 8:1.
Chenye kilifanyika 88, 1888, counterpart yake iko wapi katika Biblia? Ehe.
In English, Jesus went unto the Mount of Olives.
Ndio. Verse 2.
And early in the morning, he came again into the temple.
3.
And the scribes and Pharisees brought unto him a woman
Mafarisayo wakamletea mwanamke. Ndio.
taken in adultery.
Alikuwa ameshikwa katika uzinifu.
And when they had set her in the midst,
Na wakati walimuweka katikati, walimwambia,
they say unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Now, Moses in the law commanded us
Musa katika sheria alituamuru sisi
that such should be stoned, but what says thou?
What was the controversy in 1888? It was about the law.
The law of Galatians.
Ilikuwa about the law. Hawa wako na controversy na Yesu kwa sababu ya the law. Moses has commanded them to do what? To stone the woman. Hebu endelea.
Inasema, verses number 6.
Ndio.
This they say, tempting him that they might have to accuse him.
Ndio.
But Jesus stooped down and with his finger wrote on the ground, as though he had heard them not.
Ndio. Ndio.
So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them,
Yesu akaamuka akawaambia,
He that is without sin
he that is without sin among you,
among you, let him first cast a stone at her.
let him first cast a stone at her. That was a woman caught in
The very act of adultery.
adultery. And we have a woman in Revelation 17 that is caught in adultery. Anazini na wafalme.
Nataka kuleta Sunday law.
Anazini na watu. Na hapa kuna watu wanasema sasa imefika wakati tumeona decree inapitishwa, tuende tupige huyo mwanamke mawe. So Yesu akawaambia nyinyi sasa mwenye hana nini?
Dhambi yoyote.
Yesu akawaambia msimpige mawe. Because Yesu ange counter the law. Yesu anasema hakuja kupinga sheria, bali alikuja kutimiliza na kuitia nguvu. Sasa anasema mimi am not here to counter the law. If there is anyone among you that has no sin, be the first to cast her a stone. Ilipatikana mmoja, hakukupatikana, walienda. Hivyo hivyo hawa wazee wetu walikuwa tayari kupeleka loud cry, kwa sababu Sunday law ilikuwa inaenda kupitishwa. Sunday law ikipitishwa, kitu yenye inafuatia ni the loud cry of the third angel. Na wenye wangepeleka walikuwa ni hawa pioneers, lakini wangepeleka wakiwa Hawana the righteousness of Christ. Because it is only the righteousness of Christ that will make a sinner sinless and ready to cast the stone.
Amina.
So hiyo kisa ilikuwa ina counter during this movement ya pioneers wetu, lakini ni kwamba hakukupatikana na kanisa halikukuwa tayari.
Yes.
Na Yesu ama Dada White anatuambia kwa Spirit of Prophecy, if this message had been received, the world will be have warned in 2 years, and the Lord ama Yesu angekuwa amekuja na kuchukua watu.
Had been
Kwa hivyo saa hii tungekuwa millennium mbinguni tunaendelea kuhesabu. Hatungekuwa, haikufaa tuwe hapa duniani. Hebu ni 1888 inakuanga page gani? 1888 materials.
by this time.
In exciting an opposition. In exciting an opposition, hebu nione. 804 paragraph 3. 1888 804 paragraph 3 inasema nini?
84.
Ndio.
Inasema, God has given the messages
Ehe. Mungu amepeana ujumbe.
of the Revelation 14 their place in the line of prophecy, and their work is not to cease till the close of this earth history.
Ndio. Ehe. Twende.
The first and second angels' messages are still truth for this time.
Ehe. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu bado ni ujumbe wa wakati.
Wa sasa.
Huwezi kutuambia ujumbe wakati wa sasa ni malaika watatu peke yake. Unapeleka wapi wa kwanza na wa pili? Unapeleka wapi? Unajua kuna wale wako kwa hiyo line. Kuna movement ya wana matengenezo iko kwa line of the third angels, na wanasahau the foundation that was laid between first and second angel's message. Hapo ndio foundation ya Waadventista ama Adventism ilikuwa laid. Sasa wewe ukianzia 1844 umeacha the foundation. Umeacha the foundational truth. Ziko wapi? Utafundisha nini watoto wako? Na wakati wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri, Mungu aliwaamuru, fundisheni watoto wako.
Watoto wenu sheria.
Wakiwauliza wafundishe kuanzia huko kwa Pasaka, wakitoka kwa nini wanakula.
Wakitoka.
Sasa wewe ukianza kufundisha third angel's message, where is your history? Umetoka wapi wewe? Utatoka wapi? Tulitoka huku first, second and third angel's message. So they are the truth for this time. Hatuwezi kuondoka kwa hiyo platform. Maliza.
Inasema, the first and second angel messages are still truth for this time and are to run parallel
Are to run parallel
with this which follows.
with this which ni gani ina follow?
Which follows. Four.
Ni gani ina follow?
The third.
Aha.
Inasema, the third angel proclaims his warning with a loud voice.
Ndio.
After this thing, said John, I saw another angel come down from heaven, having great power, and the earth was lightened with his glory.
Ndio. Ehe. In. Ndio.
In this illumination, the light of all the three angels, the three messages, is combined.
So, in the illumination of the fourth angel, the light of the first, second, and third angel's message are to shine.
Yes. Amen.
So ni nini kitatuonyesha tumefika wakati wa huyu mjumbe wa nne? Ni wakati tutaona a repetition of the messages that was given under the first, second, and third angel's message. Mtu yeyote ahubiri a repetition of these messages, yeye hayuko. Tunaambiwa katika 2MR page 20. 2MR page 20. Lazima turudishe watu katika hii foundational truth. Ndio maana tunaitwa reformers. Unajua watu hawajui wanaitwa reformers. Hizi ni wana matengenezo, watu wamekaa wawili kando. Wana matengenezo nini? Ukauliza nini? Ati nomino wanavaa miniskirt, pathfinder. Hiyo ni vitu ya kuanza kutengeneza. Tunatengeneza the platform ambayo imeharibiwa. The messages. Hebu soma.
Blessed are the eyes. 5, 2MR, 20, paragraph 1.
Ndio.
Blessed are the eyes which saw the things that were seen
Yamebarikiwa macho yaliyoona vitu ambavyo vilionekana.
in 1843 and 1844.
1843 first angel's message, 1844 second angel's message. Alafu
The message was given,
ujumbe ulipeanwa,
and there should be no delay
na saa hii hakuna, hatuwezi kuchelewa ama kukawia
in repeating the message,
kwa kurudia hizi ujumbe.
for the signs of the times are falling, are fulfilling.
Are fast fulfilling.
The closing work must be done.
The closing work must be done, and it is done under the guidance of the fourth messenger.
Must be done. Amen.
Ndio anatupatia hizi messages zinaanza kuonekana. William Miller Dream anaona jeneza, precious metals zimetapakaa kila mahali, zimeanguka. Mtu anakuja anaokota vizuri vizuri vizuri, anakadha, anazirudisha kwa jeneza na anazipanga vizuri. These messages, they were scattered. So mjumbe wa nne anapokuja, hizi messages zinarudishwa mahali pake, and there is a repeat. Tunaanza kurudia kuzitangaza. Review and Herald inatuambia the parable of the 10 virgins has been fulfilled, Millerite, and will be fulfilled, Revelation 18, to the very letter. Kwa hivyo lazima turudie hizi ujumbe, a work of preparation. Na by the way, this messenger anakuja na kitu ambacho kinaitwa Christ righteousness, ujumbe wa Kristo. Nilikuwa nataka hebu soma hapo hapo tu 1888.
Inasema 1888,
Sasa wachana na hiyo page 1575 paragraph 2.
page 15,
1575. 1575 paragraph 2.
1475, paragraph 2.
Yeah. Yes.
Inasema hivi: An unwillingness to yield up preconceived opinions and to accept this truth lay at the foundation of a large share of the opposition manifested at Minneapolis against the Lord's message through Brethren Waggoner and Jones.
Ndio. In. Ndio. Ndio.
By exciting that opposition, Satan succeeded
Ndio. Shetani alifaulu
in shutting away from our people
kwa kufunga kwa watu wetu
in a great measure the special power of the Holy Spirit
in a special measure, the special power of the Holy Spirit
that God longed to impart to them.
ambaye Mungu alikuwa amekusudia atawapatia watu wa.
Watu wake.
Twende.
The enemy prevented them from obtaining that efficiency which might have been there in carrying the truth to the world.
Ndio. Kwa hivyo hii Revelation 18 ndio itasaidia watu kupeleka ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Hakuna mtu anaweza kupeleka hii 1 2 3 without the 4. Huwezi. Huwezi. Hii ni kama kukunywa mkate ile imekauka, unakula na huna maji, huna chai. Si kuna msemo inasemanga hakuna mkate ngumu kwa cha. Sasa ukipeleka ujumbe malaika watatu kavu bila hii 4, hiyo ni mkate kavu. Hakuna, utakuwa unasikia umeshikwa, umeingia tu hivi umekamatwa. Tunasikia umepigwa. Tunasikia sijui umefanywa nini. Upigwe aje na Mungu anataka upeleke ujumbe. Ni kwa sababu unapeleka ujumbe malaika watatu pia kavu. Hauna hii grace. Maana the fourth inapeana grace. Kwa sababu hapa the first angel's message ina deal with all reforms. And you cannot reform without the spirit. Huwezi kureform. For example, nichukue sasa microphone na kuhubiria watu wa Sunday, wacheni nyama. Na wakati hata Kristo hawajamjua, wakati hata hawajapokea roho, huyo mtu ni nguvu gani unataka atumie awache nyama? Si ni vita umeleta tu bure. Hautashawishi hata mtu mmoja aingie. Hakuna. Unaona? So the first angel's message ina deal na reforms. Hapa ni kujitenga. Hapa ina point for the second coming and the judgment ambayo iko mbele.
Lakini ukiipeleka hivyo kama without the fourth, huwezi kupokea chochote. Hebu maliza sasa.
Inasema, in carrying the truth to the world as the apostle proclaimed it after the day of Pentecost.
Ndio. Oh, kumbe apostles wana proclaim after Lakini kabla Pentecost Yesu akawaruhusu waende nje, maana wangepigwa huko, wanakutana na watu wajui sheria, wangepigwa huko.
After the Pentecost.
Yesu anawaambia tarry in Jerusalem till you receive the power. Hapa Jerusalem mnajulikana, mnaenda kuhubiria, si watu ni watu wa lugha yenu, mnajuana. Lakini siwezi kuwaruhusu muende huko, huko mtapigwa. Huko mtapigwa. So tarry, mkisha receive the power ndio mnaenda. So pia ni sisi, kuna watu wanasema wakati wa kutoka GC bado tuhubiri ndani. Tunahubiri ndani wakati sasa mjumbe tayari yuko wa kupeana nguvu mtoke. Watu walishatoka ndani mzee. Huko hakuna kitu unaweza kubadilisha huko. Kubadilisha inaweza badilika sasa vile umetoka hivi. Kuna mtu anasema kuna mzee alikuwa anakaa hapa, alienda wapi? Aanze kukutafuta. Useme ai huko nilitoka kwa sababu ya hii na hii na hii. Useme ai hata mimi na hiyo wacha nikufua. Hivyo ndio watu wanatoka huko. Huwezi kuhubiria mtu hapo na umekaa hapo. Unataka aende wapi? Hata Yohana Mbatizaji alipokuwa anahubiri, hakuenda hekalu, yeye alienda jangwani. Sauti ikawa inasikika, hey, toke kuja.
Na kuna kanisa yake huko
Alikuwa na kanisa, alikuwa na shule huko. So sauti inasikika toke. Hiyo sauti ilikuwa inasikika na makundi ya watu wangapi?
wawili.
One ilikuwa ni sinners, walikuwa wanasikia wanasema kweli hiyo ujumbe umetui. Wanaendea John. Anamwambia sasa mimi ni tax collector, nifanye nini sasa John? John anamwambia usichukue zaidi ya ile ambayo mmekubaliana. Askari wanakuja wanamwambia sasa na sisi tufanye nini? Usimdhulumu mtu, usichukue mali yake kwa nguvu. Watu wanaanza kusema what must I do to be saved? Kikundi ya watu wengine wawili wanakuja kuchunguza hawa watu wetu wanaenda wapi? Hebu tuende tuone. Tunaona watu wanapotea. Na unajua hawa tax collectors, hawa polisi na hawa walikuwa wanatoka huko sinagogi. So walikuwa katika hiyo hali wakiwa kwa sinagogi. Ndio